Kwa majina naitwa Mchungaji Sylvina Lwembe, nikiwa senior pastor wa Armour of God Ministries. Nimesimama kuwaambia ama kuwahamasisha washirika ama members wetu ya kwamba wakati huu tulionao ni wakati wa uchaguzi. Tunaingia katika uchaguzi, kampeni zimeanza kupamba moto na hivi karibuni tutachaguana. Ila jambo la msingi ambalo nataka kusisitiza kwetu ni kwamba tuweze kudumisha amani. Nimekuta kwamba kunao makundi mengi yameinuka ya kigaidi, watu wanapigana, watu wanauana, maduka yameanza kuvunjwa, ndoa zinavunjika kwa sababu huyu ni wa mrengo wa chungwa, mwingine ni wa mrengo wa ndizi, ndugu na ndugu wanakatana mapanga. Kama juzi tulikuwa tunaambiwa ndugu walikuwa wanacheza pamoja, na mwingine akasema ni wa Azimio, mwingine akasema ni wa UDA, mwingine akachukua panga akakata ndugu yake panga kwa sababu yeye si wa mrengo wake. Ninasimama nikisema ya kwamba amani tunaihitaji kwa sababu siasa zinakuja, siasa zitaenda. Mimi na wewe tutabaki kuwa ndugu, mimi na wewe tutabaki kuwa majirani, mimi na wewe tutabaki tukisaidiana. Kwa hivyo tunakataa vurugu, tunakataa kupigana, tunakataa ukosefu wa nidhamu miongoni mwa vijana. Vijana, tusikubali kutumika kwa sababu ya siasa. Pewa pesa, lakini tunza heshima yako, tunza jamii yako, tunza ndugu zako. Mama, ukipewa dera vaa, lakini wacha kutukana jirani yako, wacha kupiga jirani yako, maana yule unampiga leo ndio utamhitaji kesho na atakusaidia. Siasa zinaenda zinaenda, lakini mimi na wewe tutabaki, mimi na wewe tutabaki tukiwa majirani. Bado tunapenda Kenya yetu, bado tunapenda Mombasa yetu, bado tunapenda maeneo tunayoishi. Hayo ndio yanatupatia riziki na lishe na hata maisha mema kwa kila siku. Kwa hivyo tuache kupigana kwa sababu ya siasa, na siasa zitaisha. Biblia inatuambia tutafute kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu, ndipo tutamuona Mungu. Tena tunaambiwa tutafute kwa bidii. Kwa hivyo hiyo amani ni lazima tuitafute kwa bidii. Tukiwa Wakenya lazima tutafute kuwa na amani kwa bidii. Kwa hivyo sitatarajia mmoja wetu miongoni mwetu aweze kusikika katika kundi lolote akiwa amepigana na mtu, ameshambuliana na mtu, ametukanana na mtu kwa sababu ya mkubwa ambaye hatakusaidia. Leo hii tunapigana kwa sababu ya mkubwa wa Azimio, kesho hata hajui kwako, hata hajui unaishi nini. Tunapigana kwa sababu ya mkubwa ya UDA, hata hajui wewe unaishi nyumba gani. Wewe mpigie kura na uombe Mungu. Yule atakayeshinda tutashukuru, atakayeshindwa tushukuru, lakini tusipigane. Ninasema kwamba tusipigane. Ile amani ambayo tumekuwa nayo miaka hiyo yote, uacha ikaendelee kuwa kati yetu, uacha tukaidumishe, na Bwana wa mbinguni aweze kutusaidia. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba hatutaona vita hivyo, hatutaona visanga hivyo, hatutasikia habari hizo ya kwamba watu wetu wamepigana, watu wetu wamekatana. Na tuangalie sana, dhulma za kijamii zimekuwa nyingi wakati wa siasa. Kuwa jirani ni mlinzi wa jirani yako, kuwa mlinzi wa watoto wa jirani yako. Utakaposikia dhulma zimetajwa, piga ripoti haraka ili kwamba tuweze kusaidiana na maeneo yetu yawe salama. Kwa hivyo ninawaombea uchaguzi mwema, ninawaombea mkachague kwa busara ili kwamba tuweze kupata viongozi wazuri, wale ambao tutajua watatupeleka mbele katika Kenya yetu. Asanteni na Bwana atubariki tunapodumisha amani. Amani yetu ni wajibu wetu. Mungu awabariki.